Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha nyote tena kwa neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 na kuendelea. Neno la Mungu linasema hivi: Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Haleluya. Nataka tujifunze hili neno la Mungu kutoka kwa hii kitabu kwa sababu kuna mambo mengi tumesikia, kuna watu wengi wanasikia hata wakati tuko makanisani, wakati praise team inaingia kwenye jukwaa wanasema nataka, unapata kiongozi anasema nataka mcheze mpaka mavazi yenu yaanguke vile ya Daudi yalianguka. Haleluya. Sijui ni desturi ama ni mambo ambayo watu wamesikia tu ikizungumzwa na hawajahakikisha na neno la Mungu. Na hii ni mambo ambayo yanaendelea kila wakati, kila sehemu tofauti tofauti. Hata wachungaji wamejipata katika hiyo hali, hata mimi nimejipata katika hiyo hali kwamba ni mazoea, ni mazoea. Haleluya. Lakini neno la Mungu hapa linapotaja kwamba Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Na hii kucheza kwa nguvu haimaanishi kwamba hiyo kucheza mavazi yake alikuwa amejifunga, kwani alikuwa amevaa namna gani ndio yaanguke chini ya abaki uchi. Haleluya. Na ukiangalia katika hii kitabu cha Samueli na hata Mambo ya Nyakati, hauwezi pata mahali popote ambapo imezungumziwa kuhusu kwamba mavazi yake yalianguka chini. Hii desturi au hii hali ya watu kusema tucheze vile Daudi alicheza mpaka mavazi yaanguke ilitoka wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kitu ambacho si hakika. Ningependa ujue leo msikizaji na mtazamaji wangu kwamba si hakika, si kweli kwamba mavazi yalianguka. Ndio alicheza kwa nguvu sana. Alicheza mbele za Bwana, akampendeza Mungu wake, kwa sababu ile sanduku la agano alikuwa amelitoa penye lilikuwa kwa miaka mingi, miaka mingi sana. Sauli alipoongoza Israeli, yeye sanduku la agano hakuwa nalo. Yeye alikuwa na miungu ambaye alikuwa ameitengenezea madhabahu ya miungu. Lakini Daudi akafanya juu chini kuleta sanduku la agano, ishara kwamba Mungu anarejeshwa tena katika Israeli. Ilimpea furaha tele. Haleluya. Kuwa na uhakika kwamba niko na Mungu. Cheza ukijua uko na Mungu. Haleluya. Usikuwe na wasiwasi ukiwa mbele za Mungu, lakini ucheze kwa utaratibu wa namna fulani. Haleluya. Usidanganyike ati sasa unacheza, unakuja kucheza hapo, unatingiza mauno mpaka nguo zinaanguka chini, unasema ninacheza kama Daudi. Hakuna. Daudi hakucheza kwa tabia ya namna hiyo isiyokuwa mzuri ya kutingiza mauno kwa jinsi ambayo haifai. Sijui watu wametoa wapi tabia hii ya kutingiza mauno sana. Wewe unaweza fikiria wako kilabu na kumbe wako kanisani. Ndio kiuno chako hakitakosa kutingika, lakini kitingike kwa njia ya heshima. Isionekane kama unafanya mambo ambayo hayafai mbele za Mungu. Haleluya. Ukisingizia kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka, hiyo si kweli, si kweli. Usifuate uvumi wa watu, hakikisha yale mambo unazungumza kwa neno la Mungu. Haleluya. Inasemekana alicheza kwa nguvu sana. Na nimegundua kwamba kuna yule aliyeanzisha hiyo habari ya uongo. Mstari wa 16 inasema ikiwa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamuona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Unaona, huyu ndi mke wake, ndiye alianzisha hii ama huu uongo kwamba Daudi alicheza nguo zikaanguka. Alipoona mfalme anarukaruka mbele za Bwana juu akicheza, akamdharau moyoni. Ni madharau ya bibi yake. Mikali alikuwa mke wa Daudi na alikuwa mwana wa mfalme Sauli. So huyu mkewe Daudi alimdharau tu moyoni. Aliona kama ni kukosa heshima wakati mfalme anaruka mbele za watu. Kwanza kabisa kitu ambacho nataka tuelewe, Daudi alifua vazi la kifalme.
Bwana asifiwe. Kama hiyo nguo ya graduation huo unavaa, huo unavaa na nguo zingine ndani. Ndio unaona inasema naifera ya kitani. Alikuwa na nguo zingine ndani, akatoa hii joho la kifalme peke yake, akaliweka kando. Kwa sababu ilikuwa ni nzito na kulikuwa ni wakati wa joto. Hakutaka joto jingi, maana anataka kucheza. Sasa mavazi hayakuanguka. Hiyo mwenyewe alitoa kwa hiari na akabaki na nguo ambazo anaweza kucheza nazo. Haleluya. Hata wewe bishop, wewe mtumishi wa Mungu, wakati ambapo umejivalia nguo za hizo zako za ubishop ama nini, wakati mwingine kunaweza kuwa na joto, unataka kucheza na pengine hautaki kucheza na hizo, ukitoa uweke kando, hautabaki uchi. So Daudi hakubaki uchi, alikuwa na nguo, lakini mke wake alimdharau, maana aliona kwa nini anacheza mbele za watu hivyo, na yeye ni mfalme. Yaani ni kitu tu aliona ni kama ni aibu kucheza mbele za watu. Hata uwe mfalme, cheza mbele za Mungu. Watu usipendeze watu, pendeza Mungu mpendwa. Usipendeze mke wako, usipendeze mume wako, usipendeze watoto wako, usipendeze ulimwengu, pendeza Mungu. Mradi unacheza vizuri, hauchezi kwa tabia mbaya, unacheza vizuri, wewe endelea kucheza mbele za Bwana. Haleluya. Huyu mkewe alimdharau tu. Kwa nini alimdharau? Maana yeye hakuona baba yake Sauli akiwa anacheza mbele za Mungu hivyo, maana sanduku la agano halikukuwa huko, lilikuwa kwingine. Sasa Daudi ndiye amelileta. Hao waliongoza nchi na miungu ya kipegani, miungu ambayo si Mungu. Haleluya. Sasa alijua tu baba yake alikuwa mtu hajaokoka, hakuwa anamjua Mungu, alikuwa mcha Mungu, hakika alikuwa ni mtu ambaye ni wa miungu. Sasa hawezi tofautisha huyu na huyu mwingine. Daudi alikuwa na moyo wake ulimpenda Mungu, na yeye alikuwa tofauti na babake huyu Mikali. So Mikali alikuwa anafanya hivyo kwa sababu yeye hakumjua Mungu. Na kitu kingine, aliangalia dirishani. Hakukuwa kwa hiyo group, kikundi cha watu ambao walikuwa wanaleta sanduku la agano. Unaona, mtu mwenye hajaokoka anaweza kukashifu kitu fulani kizuri, na yeye mwenyewe si muhusika wa hayo mambo. Hiyo ni mambo ni mageni kwake, hajui, baba yake hakumjua Mungu vizuri, Mungu wa kweli. Yeye ni watu tu walisema akuwe mfalme, lakini si Mungu alitaka hivi. Hata Mungu alikuwa amewakataza kwamba wasimchague mfalme wa namna hiyo. Haleluya. Daudi alimjua Mungu wa kweli. Mstari wa 21 nasema, ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti ya Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu barathuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Unaona, anamkejeli mfalme kwa kitendo alichokifanya. Yeye ndiye alifanya watu wakafikiria Daudi alicheza nguo zikaanguka. Daudi hakucheza nguo zikaanguka. Huyu alikuwa ni mtu hamjui Mungu. Huyu mama mke wake Daudi, na Daudi alimjua Mungu. Sasa yeye alikuwa anaangalia mambo ya kumkashifu Daudi. Haleluya. Daudi akasema, mimi nimefanya hivyo, nimecheza mbele za Mungu, Mungu mbele za Bwana Mungu wangu ambaye alinisaidia akaniokoa kwa mikono ya baba yako, udhalimu wa baba yako, na kwa hivyo ilibidi nikacheze mbele zake, si mbele za watu. Na hawa vijakazi ambao unafikiria kwamba nilikosa heshima kwao, hao nitawaheshimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hiyo ikafanya Mikali akapigwa kiboko cha ajabu, hakuwa na mtoto mpaka kufa kwake. Kwa hivyo kitu ambacho nitaka kuleta, sitaki kuleta mambo ya Mikali sana hapo, nitaka kusema kwamba, kuonyesha kwamba Daudi hakucheza mavazi yakaanguka. Alicheza tu vizuri na hakuna vazi lake ilianguka hata siku moja. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusicheze vibaya kanisani, tucheze na heshima. Mungu pia anatakana kuabudiwa na kushangiliwa. Hata ukirukaruka mbele yake uwe na heshima. Wachana kutingiza maungo kwa jinsi isiyofaa. Tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unapofunua mambo yako Bwana ungependa tuyafuate vivyo hivyo. Naombea huyu msikilizaji na mtazamaji kwamba akapate kujua neno la kweli, awekwe huru. Maana mtu atakapo Sikia hili neno hakika na kulishika litamweka huru. Hii mafundisho ya uvumi ambayo yasema Daudi alicheza mavazi yake yakaanguka, Baba yaondoe kwa mawazo ya watu, na kuanzia leo wakajue neno la kweli. Katika jina la Yesu naomba, amen.